Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe hatari kuu tano za ulimi kibiblia ambazo kila Mkristo lazima awe makini nazo. Hatari hizi tano za ulimi usipokuwa makini nazo, ndugu yangu, utashangaa maisha ya Ukristo yatakupeleka pabaya. Watu wengi hapa duniani tunahitaji tumuone Yesu, tunahitaji tuishi maisha matakatifu, tunahitaji tupate chochote tunachokihitaji hapa duniani, lakini kwa sababu ya ndimi zetu kutojua namna sahihi, mambo yamebadilika na tumesababisha hatari kubwa kwenye maisha. Hatari hizi tano zichunguze na uwe makini nazo na ujirekebishe, ili Mungu azidi kukutengenezea njia pasipokuwa na njia. Hatari ya kwanza ni uongo na udanganyifu, yani gossip and slander. Ukisoma kitabu cha Mithali 26 kuanzia mstari wa 22, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amini 20 mpaka 24, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Bila mchongezi fitina hukoma. Kama makaa ya juu ya makaa ya wakayo, na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo uadui. Maneno ya mchongezi ni kama kitoweo, nayo hushukia pande za ndani ya tumbo. Midomo ajipendekezaye pamoja na moyo mbaya ni kama kigae kilichofunikizwa taka ya fedha. Achukiaye huficha chuki kwa midomo yake, naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Lakini kitu cha pili ni ukweli wa kusema. Ukweli katika kusema. Watu wengi hapa duniani huwa hatuna ukweli, kwa sababu bila kusema ukweli hakuna chochote utakachoweza kupata hapa duniani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 25, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Kwa hiyo lazima ujifunze kusema ukweli. Ulimi wako usipojifunza kusema ukweli, ndugu yangu, ni hatari sana. Lakini cha tatu ni maneno yenye neema. Usipojifunza kusema maneno yenye neema, hiyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunaongoza kuwalaani watu wengine. Watu wengi hapa duniani maneno yetu yanakuwa na hila ndani. Lakini leo tusipobadilisha maneno yetu, ina maana kila tutakachokisema kitakuja kuwa ni hukumu ya maisha yetu. Ukisoma Wakolosai 4:6 anakuambiaje kwamba maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kwa lazima ujifunze hiyo neema ya kutamka maneno ya baraka na kujua namna ya kuzungumza. Lakini kitu cha tano ambacho cha kuwa makini nacho ni kuchunguza nini cha kuzungumza. Kuchunguza kwanza ni nini cha kuzungumza. Kusoma Yakobo 1:19, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali ni mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwamba hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa hiyo hicho kitu lazima ujifunze kwamba kabla ya kunena lazima ujue utanena nini kwa kina nani na lakini kwa malengo gani. Lakini kitu cha tano lazima ujue kwamba maneno yenye maadili ndio yanafaa kuzungumzwa. Maneno ya kuwainua watu wengine, maneno ya kuwabariki watu wengine ndo maneno yanayofaa. Watu wengi hapa duniani tunataja maneno ambayo yanawakatisha watu moyo, yanaharibu maadili, lakini pia yanafanya chuki. Sasa hiyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Kusoma Efeso 4:29 anakuambia hivi kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa hiyo nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi maneno yako yamekuwa ni mazuri kwa ajili ya kufundishia watu, mazuri kwa ajili ya kueneza ufalme wa mbinguni, mazuri kwa ajili ya kuleta maadili na mema kwenye maisha ya watu wengine? Kumbuka, ulimi wako ndo unaweza kujenga au kubomoa. Ulimi wako usipoutumia vibaya unaweza ukupeleke pabaya, lakini ulimi ukiutumia vizuri una uwezo wa kuinua na kufanya mtu mkuu hapa duniani. Ukifuatilia watu waliofanikiwa sana hapa duniani, wametumia ndimi zao kufanya mambo makubwa hapa duniani. Nataka nikuulize hivi kwamba ni lini sasa ulimi wako utaanza kunena baraka na mafanikio na kuacha kunena umaskini na kukata tamaa hapa duniani? Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.